Msiruhusu mtu yoyote awe kutoka Kenya, ni mwanasiasa, ni shirika sijui la kupigania haki za nani, ni kutoka Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, DRC, akiingia Tanzania, nchi ambayo ina peace, kwa nia ya kuvuruga amani, kamata, tia ndani, funga. Vijana wa Kenya baada ya kina former Justice Willy Mutunga na mashirika ya kupigania haki za binadamu walipokwenda kule, kisha baadaye kukaanza matusi kutokana na Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Tanzania. Sisi kama Baraza Kuu la Ushauri la Waislamu Kenya, na mimi kama rais wake hilo baraza na timu yangu hii, tunalaani vikali kutukana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu. Hiyo ni vijana wamemtukana, ni watu wazima wamemtukana, ni wanasiasa wamemtukana, whoever did it, tunalaani vikali na hatufurahishwi na tabia hizo kama Baraza Kuu la Ushauri la Waislamu nchini Kenya. KEMNAC ni rafiki mkubwa na JMAT na BAKWATA. BAKWATA na JMAT ni vyama vya Kiislamu na vya dini tofauti, vinatoa heshima kubwa kwa rais wa Tanzania. Inakuwa ni makosa kabisa kwa mtu yoyote Kenya kumtukana Samia Suluhu na kudai kwamba nchi yake haina amani, anagaragaza watu. Sisi wa Kenya hatuwezi hata mara moja kuwafundisha Tanzania mambo ya peace hata kidogo. Ete tu nchi ilipinduliwa hii ya Moi akaponya kama hapa, kuntokea vurugu kubwa ya post election violence mpaka watu wakapelekwa Hague, viongozi wakubwa. Juzi Gen Z waliandamana, wengine wakauliwa, wakavamia bunge, karibu Rais Ruto apinduliwe. Alosaidia ni Baba Raila Amolo Odinga. Hivi sasa unakuta watu wanauliwa ovyo ovyo na kutupwa misituni na kwenye maji ya mito. Tanzania tangu sipate uhuru wake, jeshi lake halijathubutu kupindua nchi. Hapa walithubutu. Hakujaandamanwa wakavamia bunge na kulichoma. Hapa ilifanyika. Hakujapiganwa mpaka yapatikana nafasi ya waziri mkuu na rais. Kule waziri mkuu alipatikana na rais kisharia. So Kenya at any given time huwezi kuwafundisha Watanzania na rais wao mambo ya peace. They are far ahead than we here. Sisi hapa ukabila uko juu, wale kule sio kabila. Atakaa rais Muislamu mara Mkristo na hakuna vurugu. Hivi sasa unakuta rais ni Muislamu, makamu ni Mkristo. Zanzibar rais Muislamu, makamu Muislamu. Ilikuwa wakati rais ni Nyerere Mkristo, Mkapa ni Mkristo, Kikwete Muislamu. Kabila ndogo ndogo zinachukua nchi na kwa rais. Hapa Kenya kama ni kabila leo kuwa rais huwezi kuwa president. So hatuwezi hata one given day kuwafundisha Tanzania ustaarabu wa election, ustaarabu wa uongozi wa kisiasa au mambo ya peace. Kwanza JMAT lenye kuongozwa na Dr. Alhadi Musa Salum An-Naqshband ni shirika ambalo JMAT imekusanya dini zote, Waislamu, Wakristo, Hindu, dini za mila, na Tanzania iko na amani ya kuonekana na wananchi wake ni wastaarabu kweli kweli. So komeni nyinyi wenye kutusi Rais Samia matusi ya aibu na kejeli, komeni kama mkoma na makoma yake. Na tukisema hivi hatumaanishi tunachukia Gen Z au mtu yoyote, la, tunasema discipline is the mother of all success. Kama hujui jua leo. Nyinyi watu wa Tanzania wa rais wao mara mwenda Moshi kutibiwa, hospitali bora ya madaktari wazuri iko Moshi kule, Nyengeni Muhimbili. Mara kwa mara nyinyi watu wa Kenya hapa mwavuka Tanzania kuangalia matibabu, mwatukana rais wao matusi makubwa, huku mara apiga kisi nani afanya nini, kesho enda vuka kataza kuvuka pale, utasema nini wewe? Stop it. Stop that behavior. We don't admire that behavior at all as Kenya Muslim Advisory Council.
Kwa niaba ya Wakenya wote tunatoa pole kwa Rais Suluhu na serikali yake na Watanzania. Hao matusi ni mabaya, hatuungi mkono, tuomba msamaha, forgive us, na tutahakikisha kwamba matusi kama hayo hayafanyiki tena in the future days inshallah. Thank you. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Ngoja tumalize.
Wa alaikum salam. La Mama Nuru, kipande kidogo tu ambacho nataka kutoa advice kwa Judicial Service Commission ni kwamba judiciary, jaji kutumia wisdom, hakuhitaji kitabu wala kwenda kukalishwa chini, ni kutumia akili yako tu. Ikiwa miaka 14 kesi imechukua muda mrefu, ushahidi haukutolewa, siku ulipokuja ushahidi ilikuwa sawa, utumie busara kumwita wakili upande wa Nuru, wakili wa Central Bank ambao ni anti-fraud na wakili wa DTB, waambie haya sasa ushahidi huu umeletwa leo baada ya miaka 14. Just using a wisdom tu kwamba sasa nyinyi mnaohusika katika hii kesi tuwape muda gani banking fraud wachunguze ili watuletee evidence. That's a simple thing. Badala ya kusema kwamba ufunge file kisha alafu anza kuintimidate watu na nini, this is nonsense. Kwa hivyo ni jaji hivi sasa achunguzwe, kwa sababu ikiwa amefikia kufanya vitu sampuli hiyo ni kumaanisha ametoa mfukoni. Na DTB ichunguzwe na jaji mmoja achunguzwe, mwanzo asimamishwe kazi, pili achunguzwe. Hiyo ni kwamba wamedharau court order tatu DTB kupitia kesi hii. Kwa hivyo huo ndio ushauri wetu sisi kama Baraza la Ushauri la Waislamu nchini Kenya. Kwanza. Pili ni kuhusu masikitiko yetu kama Baraza la Ushauri la Waislamu nchini Kenya kwa matendo yanayofanywa na baadhi ya Wakenya wenzetu kuhusu kumshambulia kwa matusi na kumchora chora vikaragosi na kumtengeza katuni Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi hebu tujaribu kujifikiria kwamba yule mama ni rais. Leo mamako amechaguliwa MCA tu mtaani, alafu kisha vijana wanakuja na mkejeli ama kumfanyia makosa namna ile. Babako atahisi vipi? Wewe mwanawe utahisi vipi? Familia yenu itahisi vipi? Hivi ni vitu adabu mtu hafundishwi shule wala madrasa kwamba hata atakwenda fundishwa, inaanzia nyumbani. Ukishafika kule madrasa ni kwenda kuongezewa ama shule kwenda kuongezewa kwamba unahitajika ufanye hivi na hichi huhitajiki ukifanya. Mama Samia ni mama na mume wake na ana watoto wake. Pili, ni rais wa nchi. Kwa hivyo ikiwa sisi twathubutu, tuna uwezo wa kuthubutu kumtusi rais wetu hapa, tusifanye mambo haya kwa nchi nyingine, kwa sababu nchi nyingine wana maadili yao, wana desturi zao na tamaduni zao. La kustajabisha, wewe waweza kuona hapa mtu anaweza kusimama barabarani akatusi mwenzake. Tanzania mimi nimeishi miaka 11. Kutusi mtu barabarani tu unajianza kujiuliza maswali, watusi huu kivipi? Maanake utaulizwa matusi ya nguoni wewe yarusha barabarani, kitakachofuata wewe ni kuwekwa ndani, kuivunjia heshima jamii, umerusha matusi hadharani ama barabarani. Sasa sisi hatujali. Kwa hivyo la kusikitisha ni kwamba vijana wetu, wazazi wahitajika kuwaelekeza, na viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa na viongozi wa kijamii, tujaribuni sana kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawafunza adabu namna gani ya kudili na viongozi wengine. Leo nimestaajabu, jana nilikuwa nikiangalia habari jioni kwamba nchi tatu, nafikiri Kenya, Tanzania na Uganda, kuna michezo nafikiri itaka kuchezwa. Sasa imbidi kutafutwe mpango wa visa za kwenda wao kwenda kutembelea watu. Tanzania haina haja visa hapa. Uganda ilikuja ikazungumzwa kwamba haina haja visa, kitambulisho chako na cross. Wewe fikiria, imefikia kwamba sasa ibidi wachezaji pia kuwa na visa, ambapo basi tu kitambulisho chako, pasipoti pale unaandikiwa, uenda siku ngapi, wiki moja utapewa, utakwenda ukafanya shughuli zako urudi. Waliotukosea ni wale wanasiasa waliojipeleka kule kuingilia siasa za nchi ile. Hatuja kukataza kama ni wakili, hakuna territory ikiwa iko international justice kama ni jurist ile waweza kwenda kutetea nchi nyingine ikiwa mandate ile uko nayo. Profesa Lumumba hapa ni wakili mpaka Tanzania. Ikiwa wewe you are mandated, just go.
Do your job and come back to your country. Lakini kuingilia siasa za ile nchi. Yule kule alishtakiwa kwa kesi ya treason. Wewe huku kwenu hujawahi kushtakiwa hizo. Jaribu huku kwenu uangalie utafanywa nini nawe pia. Kwa sababu kila nchi inalindwa na nini? Na katiba yake na sheria zake. Kwa hivyo tusiingilieni mambo ya nchi nyingine tukaharibu uhusiano, tukaharibu undugu, tukaharibu na ule ujumuiko tulionao. Shukran sana.
Na tunasema hawa wanasiasa wa Kenya na mawakili na vile vyama vinavyopewa pesa na Amerika. Mimi nimekuambia vyama hivi miaka mingi, pesa toka Amerika kuelimisha wananchi kupinga serikali zao. Vyama sampuli hii hatuvikatazi kufanya haki, kupigania haki za kibinadamu, lakini kuna Tanzania, nchi ambayo ina amani miaka, kutaka kuvuruga amani ya Tanzania, tunasema kama Baraza Kuu la Shura, wakamateni muwafunge miaka ya kutosha, kwa sababu amani iliondoka Tanzania, iliondoka nani, sorry, iliondoka Somalia.
Na wana vyama vyao huko.
Mpaka sasa ndugu zetu wa Somali wako Isli, wengine Canada, wengine Amerika, wametangatanya. Siad Barre alipoondoka kitini tu nchi iliharibika ile, sababu ya fitina kama hizi. Fitina kama hizi zimemaliza Rwanda na Burundi, mara Saudi likafa wakafa siku moja kwa ndege. Fitina kama hizi zimeingia Syria, Syria ikamalizika. Ziliingia Iraq,
Libya.
zimeingia Libya. Rais alikuwa na kila kitu bure, kusoma bure, hospitali bure, maji bure, kuoa free of charge, nyumba bure. Akatoa fitina ikazuka kule, mashika kama haya haya. Gaddafi ni mbaya, awadhuluma sana. Leo Libya haikaliki. Msiruhusu mtu yoyote awe kutoka Kenya, ni mwanasiasa, ni shirika sijui la kupigania haki za nani, ni kutoka Uganda, Rwanda, Burundi, Congo, DRC, akiingia Tanzania, nchi ambayo ina peace, kwa nia kuvuruga amani, kamata, tia ndani, funga. Amani ya Tanzania ikiharibika, hapa hapakaliki pia. Na amani ya Kenya ikiharibika, Tanzania kukaliki. Kwa hivyo amani si jambo la kuchezewa hata kidogo. Acheni Rais Suluhu atawale nchi yake kwa amani kama ilivyo, na chokochoko zenu fanyeni Kenya hapa kama mmezoea. Tanyongo utupo na kesi ya kuna. Wangapa nyongo ambana mwampigii. Nyinyi ama shirika ya kibinadamu Wakenya wangapa minyongo hapa? Mbona hamwapiganii?
Wasichana mtupo
Don't chew what you cannot bite, or don't bite what you cannot chew. Salamu alaikum. Sheikh, ongea na yeye.
Anza na hawa waliokwenda Tanzania kwa kudai kwamba wanakwenda kuitetea haki, na hapa kuna dhulma ambazo zinafanywa na DTB. Mpaka sasa kesi ya mama yetu Mama Jezani ina miaka 15. Watu walisubiri ndani ya miaka 15, tunatarajia kwamba Mama Jezani atapata haki zake, lakini lililotokea ni Mama Jezani kudhulumiwa haki zake. Sasa tunashangazwa zaidi na masikitiko makubwa zaidi tunapoona vikundi vya watu vinaingilia nchi nyingine kwamba vinadai venda kutetea dhulma zinazofanywa kule, na huku kuna dhulma ya DTB kumdhuluma Mama Jezani. Kwa kweli kuijenga amani sio jambo dogo. Kuijenga amani, Tanzania wamejenga amani kwa miaka mingi sana, na nchi kujenga amani inataka maamuzi magumu. Kwa hiyo hawa waliokwenda kuharibu kule kutandikwa na kufungwa, kamwe tunawaona kwamba hawajapewa adhabu, kwa sababu ili mtoto awe mzuri shule na awe na adabu barabarani, lazima aekewe msingi mzuri, awe ni mtoto akikosea anaadhibiwa. Kwa hiyo hawa walioadhibiwa tunamwambia mama yetu Rais Mama Samia Suluhu, tunamwambia kwamba wakitokea tena wakija awafunge miaka mingi kama alivyosema kiongozi wetu. Tunamwombea mama yetu Jaizani, haki yake ataipata. Tuko naye kidua na tuko naye kuitetea haki hii. Mengi na machache, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki inshallah.
Okay, ask a question.